Sasa sisi tunataka tujikague katika hizi haki za watoto. Sisi tunawapa haki zao au tunatanguliza yale mambo ambayo si ya lazima? Kwa sababu kuna mambo si ya lazima, alafu kuna mambo ya lazima. Mimi sijapata kuona wala sijafikiria, yani jambo la lazima na lisilo kuwa la lazima, we ukatanguliza si la lazima ukaliacha ya lazima. Sijapata kuona akili mbaya, sijapata kuona. Sasa wazazi wengi wako hivi, na tukizungumza maneno haya bila ya kupendeleana, tuambizane, wewe una akili mbaya. Yaani kama mwenyewe umekaa ukajiona na miwani yako kishusha hivi, una akili, yaani wewe unaongoza kwa akili mbaya. Ikiwa kama umetanguliza jambo si la lazima afu kaliacha jambo la lazima, wewe hata uwe mzee wa miaka mingapi, akili yako mbaya kuliko maelezo. Wewe chukua maneno haya, alafu nenda kajiulize nyumbani kwako kwamba nimeambiwa nina akili mbaya, na ndio hivyo hivyo. Haiwezekani. Wapi jambo la dini na dunia ukaliweka sawa? Yaani toka lini wewe jambo la dini yako na dunia yako ukaweka sawa? Basi angalau ungeweka sawa. Wewe umefadhilisha dunia kuliko dini. Una akili wewe? Ni akili ya sawa hiyo? Kwa hivyo si lazima tuambizane. Nendeni mkajiulize maswali majumbani kwenu. Haya mnayoyafanya ni sawa? Au nyinyi mnajiishia ishia? Hamjui kwamba kuna maisha baada ya haya? Hamjui kwamba kuna masuhulia kuulizwa baada ya haya? Hamjui? Kajiulizeni vizuri wazee. Suala la kufadhilisha hii dunia yenu kuliko dini yenu ni jambo la hatari sana. Hatusemi kwamba watu wasifanye mambo katika dunia yao, la, hatujasema hivi. Lakini kitendo cha kufadhilisha sio kuweka sawa. Kuweka sawa yenyewe hailingani wala haiwi sawa. Yaani uweke sawa jambo la dini na dunia mbali mbali. Sasa nyinyi mmezidi zaidi, nyinyi mmenyanyua jambo la dunia kuliko jambo la dini yenu. Sasa sisi tuambizane haya maneno ya kweli, tusomeni hichi kitabu, msikimbie. Kwa kuna watu wakiambiwa maneno ya kweli wanalaza. Msikimbie, twendeni hivi hivi, tuyasikilize haya maneno ya dini. Huenda kidogo ubongo huu ukafunguka, maanake ubongo umefunga. Sisi ndio wenye familia, ndio wazazi, tuna haja ya kuyajua haya. Sasa wewe ukitoka hapa kajiulize maswali, kweli ninachofanya ni sawa? Mbona katika dunia yangu hii ninapambania mno kuliko dini yangu? Kajiulize wewe, alafu wewe utapata jawabu.